Siku moja baada ya bajeti iliyopendekezwa ya mwaka wa 2024 na 2025 kusomwa,
It is my honor and privilege.
sekta ya elimu ikipokea mgao wa bilioni 656.6. Mgao huu ukiongezeka ikilinganishwa na bajeti ya mwaka jana, ambapo sekta hii ilipata mgao wa shilingi 628.6, ambayo ilikuwa ni asilimia 27.4 ya bajeti kuu.
The government continues to invest in education to improve education outcomes and create a level playing field for all Kenyan children. Mr. Speaker, from this end, I have proposed a total allocation of 656.6 billion or 27.6% of total expenditures to the education sector.
Kupitia mgao wa sekta ya elimu, bodi ya mikopo ya elimu ya juu almaarufu HELB inapaniwa kupata mgao wa shilingi bilioni 36.31 ambayo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 30 mwaka jana. Ongezeko la mgao huu unajia wakati ambao kumekuwepo na mabadiliko ya jinsi wanafunzi watakavyopata hela hizo, serikali ikitazamia kuangazia kiwango cha umaskini au uwezo wa kulipa karo ya shule.
And that is why a course like medicine, which is 600,000 for the vulnerable students, the government is paying 570, that is 95% support.
This insisting of HELB that a student has to be placed for them to apply does not make sense at all unless there are hidden agendas. And as this committee, we need to make it a pronouncement that the two systems must run concurrently.
Let the government pay scholarship. We want to know how much is the household paying.
Aidha, serikali imetenga mgao wa bilioni 3 kwa lishe ya wanafunzi. Mgao huu unajia wakati ambao Wakenya wengi walikuwa wanalalama kutokana na pendekezo la kuondolewa kwa mgao huo kutoka kwa bajeti.
So we are asking this house to appropriate resources to feed our children, because that is the responsibility of this house.
Shule za sekondari msingi zinatarajiwa kupata mgao wa shilingi bilioni 13.4 ili kuajiri walimu wapya wa sekondari msingi kwa kandarasi za kudumu. Haya yanajiri wakati ambao walimu 742 wa sekondari msingi wamefutwa kazi na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC. Hii ni baada ya kushiriki kwenye mgomo.
We are asking the Commission to consider their decision that all the teachers should be transited to permanent and pensionable terms.
Aidha, shule za msingi zimepata mgao wa shilingi bilioni 9.1 na ambao umepunguka kutoka shilingi bilioni 12.5 mwaka jana. Shule za sekondari za kutwa zikipata mgao wa shilingi bilioni 61.8 ambao pia umepunguka kutoka mgao wa mwaka jana wa shilingi bilioni 65.4. Mgao huu umepunguzwa wakati walimu wakuu wa shule za sekondari wamekuwa wakilalama kuhusu ukosefu wa fedha za kuendeleza shughuli mbalimbali shuleni.
Ni ile ya kwamba ile pesa ya last year, the last financial year and the other financial year, yote haijapeanwa.
Mary Kyalo, Elimu na Undugu.